Tunafanya mwanzoni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ukifika pale usinyamaze kimya, unaweza ukafanya chochote, ukaandika kitu, ukacomment, ukasubscribe kwenye YouTube, alafu ukashare pia na watu wengine. Hallelujah.
Amen.
Ili injili iendelee kuenea mbali. Kumbuka Mungu ametukusudia kuenea mataifa mbalimbali.
Amen.
Kupitia simu yako watu wengine walioko mbali wanaweza wakapata injili.
Amen.
Kupitia simu yako watu wengine wanaweza wakabarikiwa na wewe.
Amen.
Kwa hiyo usiogope kufanya hayo kila unapopata nafasi. Hallelujah.
Amen.
Hem, tuende direct kwenye ujumbe wetu. Inamisha kichwa chako. Sema Baba kwa utukufu wako.
Baba kwa utukufu wako.
Sauti. Sema Baba kwa utukufu wako.
Baba kwa utukufu wako.
Nimekubali kujifunza kutoka kwako.
Nimejifunza kujifunza kutoka kwako.
Na ninaomba kila ninachojifunza kikalete matokeo yaliyo ya baraka katika maisha yangu.
Na naomba kila ninachojifunza kikalete matokeo yaliyo ya baraka Katika maisha yangu.
Nisaidie neno lako liingie ndani yangu.
Nisaidie neno lako liingie ndani yangu.
Mimi nimekuja.
Mimi nimekuja.
Ninashuka.
Ninashuka.
Ili niweze kupokea kwako uliye juu.
Ili niweze kupokea Kwako uliye juu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Sema amen.
Amen.
Baba nakushukuru. Neno hili Bwana ulilolileta leo. Mimi nasimama kama chombo chako. Lakini najua siku zote umenitumia kwa vingi na kwa mengi. Ninaomba basi ujumbe huu Bwana usiwe ujumbe wa kawaida katika mioyo ya watu hawa, bali ukalete matunda na matokeo sahihi. Ninaomba Roho Mtakatifu kafanye kitu kipya ndani ya maisha ya watu hawa, ili wanaposikia neno hili wakawe mbegu na matawi yanayozaa. Asante kwa kuwa sauti yangu nimeunganisha na Roho Mtakatifu, na madhabahu ya mbinguni ndio ambayo inahutubia mahali hapa, na sauti yako Bwana nimeunganisha katika moyo wako. Si mimi bali ni wewe ndani yangu. Sina hofu na mashaka kwamba uko hapa kwa utukufu wako. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Okay, nguvu za Mungu na matokeo yake. Nguvu za Mungu na matokeo yake. Nguvu za Mungu na matokeo yake. Tunapoongelea nguvu, ni uwezo wa kusababisha badiliko. It is power. It is ability to cause changes. Ni uwezo unaoleta badiliko. Hiyo ndio tafsiri nyepesi ya nguvu. Sasa neno nguvu lina tafsiri tatu tofauti. Tafsiri ya kwanza, kuna nguvu ya kawaida inayojulikana ya mwilini. Kuna watu wao wanabeba vyuma ili watengeneze miili, lakini wawe na nguvu, na ndio wanaaminika katika matukio ya ulinzi kwamba kwa sababu huyu mtu ana nguvu, ikitokea vurugu yoyote hapa anaweza akasimama kututetea. Hiyo ni tafsiri ya kwanza. Na kuna mtu mwenye mwili wa kawaida lakini ana nguvu ya kubeba vitu vizito. Naonaga kuna watu wanabeba hadi magunia, ni kweli si kweli?
Kweli.
Lakini wewe unawezekana ukipewa hilo gunia usiamke tena. Yaani ukiwekewa hilo gunia hapa inawezekana ikawa ndio basi usisimame tena. Lakini kuna mwenzako akiwekewa hapa anakimbia nalo mpaka barabarani, bado anarudi anatupa hapo, kwa sababu ana nguvu ya kufanya hivyo. Halo?
Amen.
Lakini nguvu ya pili inaitwa nguvu ya rohoni au nguvu za ulimwengu wa roho ambazo zimegawanyika katika maeneo mawili. Nguvu za rohoni zilizogawanyika katika maeneo mawili. Eneo la kwanza ni nguvu zinazohusiana na Mungu au zinazosababishwa na Mungu. Lakini eneo la pili yake ni nguvu zinazohusiana na shetani ambazo zinaitwa nguvu za giza. Sasa hayo ni maeneo matatu ya nguvu. Kuna nguvu za mwilini, kuna nguvu za rohoni ambazo zimegawanyika katika uungu wa aina mbili, uungu wa Mungu aliye hai na uungu wa shetani. Haleluya. Sasa kila Nguvu inapofanya kazi lazima ilete matokeo au mabadiliko. Nguvu za giza zikiwa ndani ya mtu huwa lazima zilete matokeo. Yaani nguvu za giza huwa hazikai tu bila kuleta matokeo. Lazima either itasababisha ugonjwa, itasababisha umaskini, itasababisha balaa, itasababisha mikosi, itasababisha vita au dhiki. Kwa hiyo tatizo lolote huwa nyuma yake kuna nguvu inayosukuma. Wangapi wananisikia vizuri?
Amen.
Wangapi wananielewa vizuri?
Amen.
Sikiliza, usiseme hivi, mimi nimezaliwa tu hivi, maisha yako hivi. Nyuma ya mateso au hali yoyote unayoona kuna nguvu inayosimamia. Kama ni ugonjwa, kila ugonjwa nyuma yake kuna nguvu inayolinda, inayosimamia. Kama ni faraka, kama ni uharibifu kwenye biashara, nyuma yake kuna nguvu imevamia, imesimama pale. Kama ni uvutaji labda wa sigara au pombe, nyuma kuna nguvu. Kwa hiyo usije ukadanganyika. Kama ni kuolewa na kuachika, kama ni kutokupata watoto, kuna nguvu nyuma imesimama. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.